Jambo hilo ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa, kama mnavyofahamu, tumekuwa tukiwaambia tunawadai wapangaji wetu malimbikizo makubwa ya kodi. Malimbikizo hayo, kama mnakumbuka press ya mwisho tulisema yalikuwa nafikia takriban shilingi bilioni 26. Hizi ni fedha nyingi sana za umma ambazo zingetumika kufanya mambo mengi ikiwemo ujenzi wa nyumba, matengenezo ya nyumba zetu na kadhalika. Lakini tuliwaambia tunafanya kampeni kubwa ya kukusanya madeni hayo, na kweli tumefanya kampeni hiyo kwa kujaribu kufuatilia kila mahali na kila mdaiwa, na wapo wadaiwa ambao ni waungwana, wapangaji wetu waungwana ambao wamelipa kodi zao na malimbikizo wanayodaiwa, na wengine wameweka utaratibu wa namna ya kukamilisha malipo hayo. Kwa hiyo kutoka shilingi bilioni 26 ambazo tulikuwa tumewaambia tunadai, tulifanikiwa katika kipindi cha tulichowatangazia kwamba tunaenda kukusanya madeni hayo, tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 5, na yapo madeni baada ya kufanya uchambuzi wa kina yanayofikia takriban shilingi bilioni 6 yanahitaji kupata kibali cha bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kuyafuta kwa sababu hayakusanyiki kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo baadhi ya makampuni kufilisika na baadhi ya wapangaji wetu kufariki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba deni lilikuwepo tukalipunguza, na kuna lingine ambalo tunahitaji kuliondoa kwenye vitabu vyetu kutokana na kwamba halikusanyiki, lakini yapo madeni mapya yanayozalishwa kutokana na billing tunazofanya kila mwezi. Shirika la Nyumba linatoa ankara kila mwezi inayofikia takriban shilingi bilioni 8.3. Sasa kadri unavyotoa ankara zile, kuna makusanyo yanakusanywa, lakini kuna kiasi kingine kinaendelea kubakia. Kwa hiyo tumeamua sasa kufanya kampeni ya kukusanya madeni hayo. Hivyo nitoe tu tamko kwamba Shirika la Nyumba la Taifa kuanzia tarehe 1 Novemba 2022 hadi tarehe 30 Desemba 2022, ni takriban miezi miwili, tunaanzisha kampeni ya kukusanya madeni yote tunayodai kwa wapangaji wetu. Wapo wapangaji ambao wapo katika nyumba zetu ambao wanadaiwa kodi na malimbikizo. Tunatoa wito waende katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa mahali popote zilipo karibu nao, waweze kulipa kodi zao kwa wakati, kwa sababu baada ya muda huo tuliotoa miezi miwili, manake ni kwamba tutachukua hatua mbalimbali ikiwemo hatua ya kisheria kukamata mali zao na kuweza kuzinadi, kuweza kufidia kodi ambayo tunawadai. Lakini pia tutawanyang'anya upangaji kwa sababu watakuwa wamevunja wenyewe mkataba wa upangaji na kuweza kuwapatia Watanzania wengine. Lakini tunakiri pia kwamba wapo wapangaji ambao walikuwa wakikaa kwenye nyumba zetu na walihama bila kutoa taarifa kwa shirika, nao wameondoka na madeni. Sisi katika shirika tunaenda kutumia vyombo vya dola kuhakikisha kwamba tunawapata watu hao. Zipo mamlaka ambazo zinaweza kufahamu uko wapi, na sisi tunaenda kutumia mamlaka hizo kuweza kufahamu mahali walipo hao wapangaji walioondoka na madeni yetu, ili hatimaye tuweze kufika mahali tukusanye kodi hizo ambazo kimsingi ni mali ya Watanzania wote. Nipende tu kusema tu kwamba shirika linawashukuru kwa dhati kabisa wapangaji wote ambao wamekuwa wakitimiza wajibu wao kwa kulipa kodi kwa wakati. Kama mnavyofahamu, nyumba hizi ni mali ya Watanzania wote, mkiwemo wenyewe waandishi wa habari. Na nyumba hizi ziko takriban 17,111 katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kusema tu kwamba nyumba za Shirika la Nyumba ni chini ya 1% au 1% ya nyumba zote zilizoko nchini. Kwa maana hiyo ni kwamba kila Mtanzania, kwa sababu hizi ni mali, ni nyumba za umma, kila Mtanzania ana haki ya kukaa katika nyumba hizo.
Shirika kila mwezi tunapokea maombi ya wapangaji wapya wanaofikia 200. Unaweza kuona kwamba kwa mwaka tunakuwa tunapokea, kila mwaka tunapokea maombi yasiyopungua 2400. Hata hivyo, sisi kama shirika hatuna uwezo wa kuweza kutimiza maombi hayo kwa wapangaji wapya kwa sababu nyumba zetu tayari zimejaa. Sasa niseme tu kwamba wajibu wa mpangaji, na actually mpangaji anayeweza kukaa kwenye nyumba hizi anakuwa na uhalali wa kukaa kwenye nyumba hizi za shirika ambazo ni mali ya umma kama atalipa kodi tu. Kinyume cha hapo hana uhalali huo, kwa sababu Watanzania wengi wanataka kuingia kwenye nyumba hizi wanashindwa kuingia, lakini kuna Watanzania wamepata bahati ya kukaa kwenye hizi nyumba, tena wengine kwa muda mrefu hadi kujukuu, lakini wanashindwa kulipa kodi kwa wakati. Sasa ni wakati mwafaka wa Tanzania hao wasioweza kulipa kodi wajitafakari. Na wale wote ambao walikuwa wamehama kwenye nyumba za shirika na wakawa wameacha madeni, tunawasihi waende kwenye ofisi za shirika mahali popote zilipo waweze kulipa madeni yao. Kinyume chake, baada ya muda wa miezi miwili tuliotoa ni kwamba tutatangaza majina ya wadaiwa wote sugu wa kodi za Shirika la Nyumba la Taifa kwenye vyombo vya habari ili Watanzania wote waweze kuwafahamu watu wanaohujumu shirika lao.
Mkuu wa Chuo cha Afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.